Asante sana Lulu Ali. Na mtazamaji, nikukaribishe katika habari za burudani na michezo. Uko na mimi Pauline Mvungi. Karibu. Mara baada ya kufanikiwa kuibuka na ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya timu ya taifa ya Burkina Faso katika mchezo wa ufunguzi wa mashindano ya CHAN 2024, timu ya taifa ya Tanzania maarufu kama Taifa Stars imefanikiwa kuondoka na kitita cha shilingi milioni 20 za Goli la Mama. Tupate taarifa zaidi.
Akizungumza na wachezaji pamoja na benchi la Taifa Stars, Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Profesa Palamagamba Kabudi amekabidhi jumla ya shilingi milioni 60, milioni 20 za Goli la Mama kutoka kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, milioni 20 kutoka kwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam na ofisi ya wizara hiyo ikitoa milioni 20, huku akiwapongeza wachezaji kwa kupata ushindi huo sambamba na kumshukuru Rais Dr. Samia kwa kukubali mashindano hayo kufanyika hapa nchini.
Unaziona hizi milioni ngapi? 20. Sasa hizi za mama. Na mimi waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo, mwana michezo namba 2, maana yake mama namba 1, mimi namba 2. Na mimi tunatoa kumshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, mwana michezo namba 1. Kwanza kwa uamuzi wake wa busara na uamuzi wake madhubuti wa kukubali Tanzania iwe ni mmoja wa wenyeji wa hii pamoja CHAN, yani mashindano haya ambayo sisi Tanzania, Kenya na Uganda tunayafanya pamoja, na hatimaye mwaka 2027 mashindano ya AFCON. Maamuzi haya hayakuwa mepesi. Kwanza ilikuwa ni lazima tutumie fedha nyingi katika kuboresha huu uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini kujenga viwanja vya mazoezi na kuanza kujenga kiwanja cha Arusha na kujenga kiwanja cha Dodoma. Wewe unayefungua dimba ukianza kwa kushindwa, tayari wote wanaofuata sasa wanakuwa wamenyong'onyea. Kwa hiyo maana yake na sisi tunakwenda pamoja kama mbayuwayu, ingawa sisi lengo letu katika kwenda pamoja huwa kuna ndege na mbayuwayu wanaochomoza. Twende pamoja, lakini baadaye tufanye nini? Tuchomoze. Nimefanya jambo zuri sana ambalo kama alivyosema katibu mkuu Mheshimiwa Rais limemfurahisha mno, na ameona kile alichokiwekeza katika miundombinu, lakini zaidi katika wachezaji kimejidhihirisha.
Wadau wa michezo mkoani Mbeya wamehimizwa kushiriki mchezo wa sakafuni floorball, mchezo ambao umedaiwa kuwa na furaha yake kwa mashabiki wa michezo na fursa ya ajira kwa vijana. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa mwanamichezo wetu Epimaco Sapelinali.
Na vyombo vya habari, msimamizi wa mchezo wa sakafuni Michael Mwakasitu amesema lengo ni kuwasaidia vijana wote walioko mtaani kujiunga na kushiriki mchezo huo bila kujali jinsia, huku akiomba serikali kuona namna ya kuwasaidia ujenzi wa viwanja vya kuchezea mchezo huo.
Malengo yangu mimi kama kiongozi, lakini pia na jopo lote la Floorball ni kuwafikia vijana na watoto ambao hasa wapo kwenye mazingira ambayo hayajayo rafiki sana kwa jamii. Tunaomba sapoti ya serikali. Kwanza tuna mazingira magumu katika viwanja. Sasa hivi tuna timu.
Weke bidii, wasichoke, haitakuwa rahisi. Kuanza ngumu, lakini wakiendelea waeke bidii, wasikufe moyo. Ipate kuenea, ipate kufaulu, lazima serikali ije katikati isaidie.
Kwa upande wao, washiriki wa mchezo wa sakafuni wamesema licha ya mchezo huo kuwa sehemu ya burudani na fursa ya ajira, bado unakabiliwa na changamoto ya viwanja, huku akiwahimiza vijana wengine kujitokeza kwa manufaa yao ya baadaye.
Pia huu mchezo ni mzuri ambao unaweza ukawasaidia vijana kutoka kwenye makundi mabaya, lakini pia huu mchezo unaweza kukufanya hata wewe ambaye upo kwenye una mawazo, una stress zako, unaweza kwa kufanya ukawa hauna stress tena.
Mchezo ambao ni mzuri sana, unachangamsha ubongo, unafurahisha, unakujenga kimwili, kiroho pia, kwa sababu hatufundishi tu kucheza, bali tunafundishwa hata pia jinsi ya kuishi na watu vizuri.
Wa kike. Kwa hiyo priority mbele kubwa Itakuwa ni kwa watoto wote, level yote, especially female and male.
Nikiripoti kutoka mkoani Mbeya, ni mimi mwanamchezo wako kocha mtaalam Epimax Apolinari, Channel 10.
Mkuu wa wilaya ya Musoma Juma Chikoka amesema wanatarajia kuanzisha siku maalum ya utoaji wa tuzo za wadau shupavu ikiwa ni kutambua mchango wa vijana katika sanaa pamoja na ubunifu. Musa Makali anaripoti kutoka Mara.
Kauli hii inatolewa na mkuu wa wilaya Musoma Bwana Juma Chikoka wakati wa utoaji wa tuzo maalum za mdau shupavu zilizotolewa katika manispaa hii ya Musoma, ambapo pamoja na mambo mengine Chikoka akawataka wadau hao tuzo hizo zitumike kuinua maisha yao.
Katika mkoa mzima wa Mara tutambue na tutaweka katika kalenda yetu ya serikali kwa kushirikiana na wadau kwamba kila mwaka wadau wote shupavu tutakutana kwa ajili ya kutambua, kuthamini na kuweka heshima na hadhi kupitia tuzo hizi za wadau shupavu. Unaendelea kujitengenezea fursa kubwa ambayo itakayokufanya kesho yako iwe bora kuliko jana.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa Soya One Chacha Soya anakumbusha swala la amani katika kuelekea uchaguzi mkuu mwezi Oktoba mwaka huu.
Kwamba tunaenda kwenye mambo ya uchaguzi, tunachohitaji ni amani. Tunaomba kwamba tuiombee nchi yetu ambaye ni nchi pendwa, haiko sehemu yoyote duniani. Na kitu kingine, tutiane mioyo, tuendelee kuiombea serikali yetu pendwa ili kusudi tuweze kufikia malengo yetu.
Utulivu na mshikamano ili uchaguzi huu uwe dira ya pamoja ya maendeleo ya kweli.
Pia niwashukuru wadau wote kwa kunipigia kura nyingi, lakini mlinipigia kura. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Musa Makali, Channel 10, Mara.
Serikali imewaagiza watendaji wakuu wa wizara na idara za serikali kuhakikisha watumishi wa umma wanashiriki michezo kwa ajili ya kuimarisha mahusiano kazini na kujenga afya zao. Taarifa zaidi na Kulinge Mongi.
Agizo hilo limetolewa jijini Dodoma na Katibu Mkuu Ofisi ya Rais Ikulu Mululi Mahendeka wakati alipokuwa akifungua bonanza la watumishi wa umma kwa niaba ya Katibu Mkuu Kiongozi Balozi Dr. Moses Kusiluka.
Bado zipo taasisi ambazo zinaenda tofauti na maelekezo ya serikali ya kuwashirikisha watumishi wa umma kufanya mazoezi na kushiriki michezo. Na waagiza Shimiwi ama viongozi wa Shimiwi katika michezo ya mwaka huu nipate orodha ya vilabu vyote vitakavyoshiriki michezo hiyo.
Naye mwenyekiti wa shirikisho la michezo ya wizara na idara za serikali Shimiwi Daniel Mwaisamba na baadhi ya washiriki wakaweka wazi umuhimu wa michezo hiyo ambayo ni sehemu ya maandalizi ya Shimiwi.
Kupitia michezo tunapata fursa ya kujenga mahusiano bora ya kikazi, kuimarisha afya ya mwili na akili, na vile vile kukuza hali ya utendaji kazini.
Tunaondoa magonjwa mbalimbali ambao tunakaa sana kwenye kompyuta, tunakaa sana kufanya kazi mbalimbali za ofisi. Kwa hiyo tunavyotoka tukafanya mazoezi ya Shimiwi yanatupa kukaa vizuri na kufanya kazi vizuri.
Muda mwingi kwa ameshinda maofisini, lakini kwenye platform kama hii ya michezo inavyotokea ni rahisi kuweza kuweka bili yao sawa, na hata kwenye michakato mizima ya afya ya akili kuwafanya wafanyakazi kuwa na utimamu kwenye sehemu ya kazi.
Na mtazamaji, na huo ndio mwisho wa habari za michezo na burudani. Ulikuwa nami Pauline Mvungi, nami nakurudisha kwake Lulu Ali apate kuendelea na taarifa ya habari.